Hello?
Yes, hello.
Eh.
Habari ya leo brother.
Salama.
Ni Okumu hapa ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Umetuma ujumbe ukasema ndani ya Sizikwi Nayo kwamba kuna jambo.
Niko na jambo eh.
Jambo ni gani ndugu yangu? Mwanzo kwema?
Kwema kabisa.
Upo sawa kabisa ndugu yangu, sio?
Eh, niko sawa kabisa eh.
Jumatatu umeanza vizuri.
Nimeianza vizuri nashukuru.
Karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo.
Aha.
Yes, ni jambo lipi ambalo uko nalo ndani ya Sizikwi Nayo?
Jambo lile niko nalo kwa sasa,
Yeah.
mi niko na mke,
Unasema kwamba wewe uko ndani ya ndoa.
niko ndani ya ndoa eh.
Ndoa ya miaka mingapi?
Ndoa ya miaka 2.
Miaka 2 tu.
Miaka 2 tu eh.
Shida ni nini ndugu yangu?
Shida mama watoto ni kama aninyima tendo la ndoa,
Anakunyima unyumba.
unyumba eh.
Ameanza kukunyima toka lini?
Mwezi mmoja umepita sasa.
Oh, katika hii miaka 2 hajakuwa akikunyima labda.
Alianza tu mwezi uliopita ndiye alianza hiyo mambo.
Ndio nauliza ni kwamba katika miaka yote miwili ambayo umekuwa naye katika ndoa toka umeoana hajawahi kukunyima nyumba.
Hajawahi kuninyima isipokuwa sasa naona siku amebadili mienendo yake.
Umesema kwamba kwa mwezi mmoja hivi tabia yake imebadilika.
Imebadilika kabisa eh.
Sababu ni gani? Labda umemkalisha chini, labda kumzungumzia, kumuuliza kwamba ni shida nini?
Nilijaribu kumkalisha chini nikamuuliza shida imetokea wapi?
Naam.
But yeye alisita kuniambia.
Alikataa kuambia.
Alikataa kuniambia.
Katika huu mwezi mmoja ambao unasema kwamba mama anakunyima tendo la ndoa, labda amekunyima huu mwezi mmeshiriki tendo la ndoa mara ngapi?
Hata huu mwezi hata sijawahi shiriki hata mara moja mie.
Huu mwezi wa Oktoba umesema ni Kalahari Desert tu.
Kabisa eh.
Wewe unatazama kwa macho uanguke nayo.
Mi huwa natazama na macho kisha hata nikitamani kuanguka naye uninyima, so sina la kufanya mie.
Na mwezi wa Septemba mchezo ulichezwa
Mwezi wa Septemba mchezo ulichezwa
na kisawasawa, lakini
ikikawa sawasawa, lakini sasa nikaona ni kama siku hizi vile namuona ni kama ameanza mpango wa kando.
yeah. Mwanzo uko na miaka mingapi wewe?
Mimi niko na miaka 43,
Na mkeo uko na miaka mingapi?
miaka 27.
Wewe uko 43 na yeye ako 27.
Yeah.
Katika hii miaka 2 labda mko na mmepata mtoto?
Tulijaliwa watoto wawili.
Ndani ya miaka 2 mko na watoto wawili.
Yeah.
Alikuja na mtoto ama mlizaa kabla mjaingia kwa ndoa rasmi?
Alikuja na mtoto mmoja.
Na mmoja ukazaa na yeye.
Mmoja nikazaa na yeye.
Kwa hivyo unasema kwamba huo muda wote mambo yalikuwa mazuri tu, lakini kuanzia mwezi huu ndio mambo yamechemka.
Mambo ne, naona sasa mwezi huu ndio mambo yamechamka kabisa eh.
Kuna mapenzi kati yako na mkeo?
Mapenzi siku hizi ni kama yamekwisha kabisa.
Na wewe ukiangalia, unajua ukiishi na mtu ndani ya nyumba wakati tabia zake zinabadilika, labda wewe mwenyewe unadhani sababu haswa ni gani?
Ni hivyo, lakini sasa hata mimi mwenyewe nimejaribu kumtazama kwa moyo wangu wa ndani,
Ehe.
but mi naona siku hizi ni kama amebadilika, yani si sawa na mambo hapo mbeleni yani.
Umejaribu kumkalisha chini kumuuliza shida iko wapi, kama wewe ndio mwenye makosa ama yeye ndio mwenye makosa?
Nilijaribu kumkalisha chini nikamuuliza kosa limetokea wapi.
Naam.
Yeye aliniambia tu shida mi ndio niko nayo. Nikamuuliza shida ni nini, shida yangu iko wapi?
Naam.
Kisha yeye akaniambia siku hizi wewe masaa ya kuja jioni huo nakuja kaa umechelewa.
Ehe.
So akaniambia ni kama nimeanza mpango wa kando pia.
Kwa hivyo wewe unashuku kwamba kuna mpango wa kando na yeye anakushuku kwamba uko na mpango wa kando.
Eh, sote tunashukiana eh.
Na wewe huo unarudi nyumbani saa ngapi?
Mi huwa na nikichelewa sana huwa nafika nyumbani saa 1.
Ukichelewa sana huo unakuja saa 1.
Saa 1 ikizidi, nikichelewa kidogo saa 1:30 huwa nafika nyumbani.
Na kitambo ulikuwa unarudi nyumbani saa ngapi?
Saa 12:30 hivi.
So kitu gani kimebadilika? Kwa nini umebadilisha muda wako wa kurudi nyumbani? Labda kwa sababu unampa mkeo sababu ya kwanza kuwa na shaka na wewe.
Sasa wajua mimi nikishatoka kazi huwa napita kwa wazee pale najiburudisha kiasi.
Yeah. Wewe ni mtu ambaye unapenda mvinyo labda?
Mi huwa napenda mvinyo.
Kwa hivyo umeanza kunywa hivi karibuni ama hata wakati ukimuoa ulikuwa unalewa?
Nilianza kunywa tu hivi karibuni.
Sasa si wewe basi unaona ndio wewe ndio uko na sababu. Umempa mkeo sababu ya kunyima nyumba.
Sasa vile nitafanya, naona itabidi niende nimuone pasta niombee, niachane na hiyo mambo ya uraibu, niachane na huo uraibu wa nini? Wa pombe.
Sababu unayo ndugu yangu. Kama hawali huko unalewa, umeanza kulewa saa hii, unakuja nyumbani kuchelewa. Wewe mwenyewe una admit kwamba unarudi nyumbani kuchelewa. Na mama ndani ya nyumba amelalamika kwamba muda wako umebadilika, anataka kujua wewe unafanya nini nje. Kwa nini wewe huoni kama wewe ndio umempa mkeo sababu ndugu yangu?
So hapo ndio nilikuwa naomba sasa mnipe ushauri kidogo hapo.
Na kwa nini ulikuwa unashuku kwamba mkeo anatembea nje?
Juu unajua sasa wakati ile kitu ilifanya nikaanza kumshuku,
Yeah.
nilijaribu kumwangalia kwa mtazamo wa macho, na pia nikijaribu kumwangalia hivi ndani ya roho yake naona ni kama yani hako, yani ni si kama mbeleni vile alikuwa alivyokuwa yani.
Sasa hakuna jumbe zozote za kuchepuka umepata kwenye simu yake, sio?
Hata mi huwa niruhusu kushika simu yake mimi.
Na wewe pia ashiki simu yako, sio?
Na mi pia huwa simu yangu, naye huwa ashike.
Kwa hivyo sasa wewe uko na mtu kwa nyumba, lakini wewe ndio unachelewa kurudi nyumbani, lakini bado unamshuku kwamba anatembea nje.
Kabisa. Juu sasa mbeleni hata nikijaribu kuangalia mbeleni yeye ndiye alikuwa ananianzia, but sasa naona siku hizi amebadilika kabisa, kila mtu analala
Yeah. Oh, yeye ndiye alikuwa anapuliza kipenga ndio mechi inaanza.
Ya.
Lakini tayari umempa sababu, si warudi nyumbani kuchelewa.
Mimi nishampa sababu, akaniuliza sasa we uko mahali unapita kwa vilabu huo unapatana na kina dada wako wa kando ama vipi? Mimi nikamwambia huwa sishughuliki nao.
Yeah.
Mi huwa najishughulisha na simu zangu kiasi, nikishapata mi narudi tu hapo kwake.
Lakini hapo awali mlikuwa mnaridhishana kwa tendo kabisa. Anakutosheleza, unamtosheleza.
Hapo mbeleni ilikuwa hivyo ya.
Kwa hivyo mwezi moja tu wa Oktoba huu ndio mambo yameharibika.
Huu mwezi mmoja Oktoba ndio mambo yameharibika kabisa.
Ndugu yangu, nadhani kwamba suluhu tayari unayo. Mwanzo anza kwa kubadilika.
Ehe.
Rudi nyumbani mapema, kwa sababu hapo ndo kuna shida.
Ehe.
Mama anaona usiku kwa kwenye vilabu vya burudani unawashika wale watoto wadogo wadogo wale.
Ehe. Oh. Asante kwa ushauri wako.
Ni kweli unawashika?
Mimi siwashiki.
Anza kurudi nyumbani mapema ndugu yangu, eh?
Sasa ndugu yangu nimeshukuru.
Mama watoto anataka kukuona uso wako magharibi kitimia.
Yeah.
Na ukifika pia kuja na vijizawadi ndugu yangu. Mtoto wa kike uko na binti bado 27 years, kuja hata na vitu vya kutafuna.
Hata kwanza hata wakati wa kurudi nyumbani mi huwa sirudi mkono mitupu.
Ndugu yangu, beba chocolate, beba yogurt.
Watoto wangu huwa na
We shida yako nini ndugu yangu? We beba chocolate, kuja na yogurt kidogo.
mi huwa narudi nyumbani kaa nimewabebea vitafunio.
Kesho kutwa kuja na leso, kuja na kanga.
Oh, sasa nikifanya hivyo mambo yataanza kubadilika kiasi.
Na unakuja mapema, magharibi ikitimia kuja nyumbani, kwa sababu hivyo ndo mkeo amekuzoea.
Asante.
Tuelewana?
Tushaelewana.
Muombe mkeo msamaha basi, eh?
Asante.
Ndoa bado changa mzee wangu, ndoa bado changa, palilia.
Okay, ndugu yangu, nimeshukuru.
Asante.
Nitafanya hivyo jinsi ulivyoniambia.
Hii uweze ukazikwa nayo.